Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Hii ni upande wa sports. Hii ni sports updates kuhusiana na wananchi Dar es Salaam Young Africans, klabu ambayo imefanya vizuri sana msimu uliopita na obviously inaonekana kabisa kwamba bado itaendelea kufanya vizuri kwa usaili ambavyo tulivyouona na wachezaji ambao wanakuja, inaonyesha kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba Yanga itaendelea kufanya vizuri as usual. Bwana, kwa maoni yangu tu. Lakini kuna vitu ambavyo vimeanza kuwasumbua kidogo wa mashabiki wa Yanga baada ya kuonekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji pendwa kabisa kutoka klabu hiyo, ambao wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha matokeo muda wowote tu. Unaweza ukakuta bwana mambo yakawa sio mazuri, lakini kuna jitu bwana likisimamaga hata kama liko mita ngapi mbali na goli, anaweza kaachia shuti ukakuta liko wavuni na kufanya mashabiki wanyanyuke kwenye siti zao uwanjani na majumbani. Huyu hapa si mwingine bali ni AZIZI KI. Sasa AZIZI KI bwana ni mchezaji mzuri tu kutoka tunajua anatokea wapi, sehemu ambazo ndo huko ambapo mpira ulipo haswa. Sasa AZIZI KI hajasaini mkataba wowote mpaka sasa hivi, kitu ambacho kinawapa pressure mashabiki wa Yanga na wadau wa soka wakiwa wanajiuliza kwamba nini ambacho kinamaanishwa ni kwamba AZIZI KI anataka ni free agent mpaka sasa hivi, it means kwamba anataka kuondoka kutafuta klabu nyingine au la, kwa sababu Yanga pale ukiangalia bado nafasi ya AZIZI KI ipo na hata mashabiki wa Yanga bado anategemea kumuona AZIZI KI, na ni kitu ambacho kinaanza kuwapa wasiwasi kwamba je, AZIZI KI anataka kwenda wapi? Lakini watu wengi sana walikuwa mashabiki wa Yanga of course obviously walikuwa wanapendelea sana mchezaji wao arudi aendelee kukichapa kama kawaida. So hiki ni kitu ambacho kimegusa hisia mpaka za watu wengi. Sasa Diva the Boss ameingia katika mvutano kwa namna moja au nyingine na mashabiki wa timu ya Yanga. Lakini kitu ambacho yeye alichokifanya Diva, aliposti picha ya AZIZI KI alafu akaandika kwamba jamani, AZIZI KI hajasaini mkataba wowote mpaka sasa hivi na Yanga. Azizi anahitaji dola 20,000 ambayo ni sawa na milioni 46 za Kitanzania kila mwezi nje ya bonasi na mengine. Ila kusaini mkataba mpya wa Yanga baada ya mkataba wake kuisha. Kwa hiyo kumbe bwana AZIZI KI bwana amepropose hapo vigezo na masharti kwamba awe analipwa milioni 46, dola 20,000 ambayo ni sawa na milioni 46 kila mwezi. Kila mwezi mnyamwezi anataka awe analipwa milioni 46 per month. Umeona? Kabla hajasaini, yani anataka kwanza hiyo deal iwepo, then baada ya hapo ndipo asaini na mambo mengine yaendelee. Sasa Yanga bado anasuasua kwenye kutekeleza matakwa ya mchezaji huyo kabla hajasaini tena mkataba mwingine. Na tukitazama bwana, tunaona kabisa kwamba kuna possibility Yanga wakakubali kumpa hiyo pesa na maisha yakaendelea au mambo yakawa tofauti. Sasa basi, ngoja nikuelezee kitu hapa. Diva akaendelea kusema kwamba bado wako katika mazungumzo, lakini unaambiwa kwamba kuna klabu kutoka North Africa huko na Saudia zinamuhitaji, lakini pia klabu za Afrika Kusini kama vile Orlando Pirates na Kaizer Chiefs nazo pia zinamtolea macho. Ni ngumu sana kwetu kumpoteza mchezaji kama AZIZI KI, hasa wakati ambao vilabu vingi vinamuhitaji, ila mazungumzo naye bado yanaendelea. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa Engineer Hersi amezungumza pia, na katika hii interview ambayo ameifanya Engineer Hersi bwana, ameongea Kiingereza kitupu.
Of the club to make sure that the player stays in the club.
Yaani kwamba wanajitahidi sana ku make sure kwamba the player stays in the club. Kwa hiyo mpaka hapo tunaelewa kabisa kwamba Engineer Hersi bado ana mahitaji au anawapambania kutimiza matakwa ya mashabiki kwamba mchezaji abaki kwenye klabu. Kwa kama ni issue ya hela wazungumze naye, wamlipe vyovyote vile itakavyowezekana, lakini mchezaji awepo. Kwa hiyo Engineer Hersi amezungumza hivyo na tunajua kabisa kwamba huyu jamaa ni genius, anaweza ka pull some strings na mambo yakaenda. Kwa hiyo Engineer Hersi ameweka wazi kwamba bado wanafanya mchakato, kweli hajasaini katika klabu yoyote, na bado yeye pia wanazungumza naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatia saini ili mambo mengine yaendelee. So AZIZI KI bado haja, kwa hiyo yeye mwenyewe Engineer Hersi ameelezea hilo kwa Kiingereza, lakini interview nimeisikiliza yote na naelewa kitu ambacho amekisema. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia Waandishi wa habari ambao walikuwa wanamhoji Engineer Hersi ni kwamba walimuuliza kwamba japokuwa amezungumza kwamba wao wanafanya mazungumzo na mchezaji ambaye ni AZIZI KI ili abaki kwenye klabu na hawana, kuna asilimia kubwa sana akabaki kwenye klabu ya Yanga. Sasa akapigwa swali zuri sana hapa, akaulizwa kwamba does he want to stay in the club, the player, does he want to stay in the club? Yani maana yake ni kwamba je, mchezaji mwenyewe anataka kubaki kwenye klabu? Kwa sababu unajua kwamba mkataba umeisha. Sasa je, AZIZI KI anataka kubaki? Sio tu kwamba labda klabu inataka mchezaji abaki na kuna uwezekano mkubwa kwamba akabaki kwenye klabu. Je, mchezaji naye pia anahitaji kubaki? Engineer Hersi alijibu vizuri tukisoma.
Yeah, he has been in a position of trying to put his position clearly that he wants to stay.
So anasema kwamba ni kwamba of course ipo clear kwamba mchezaji anataka kubaki. Umeona bwana, of course hizi timu nyingine ambazo zinamhitaji AZIZI KI bwana zina pesa. Kama ni wangekuwa wanataka tu kumnunua wangeongea naye, wangemtia hela, angesha bounce. Lakini kama bado hajatia sign na bado hajatangaza kwamba ameenda klabu gani, it means kwamba bado yuko interested kubaki Yanga. Ni kitu ambacho kiko very clear. So it is what it is. So Diva akaposti tena hii alafu akaandika kwamba AZIZI KI bado hajasaini mkataba mpaka sasa hivi. Mkataba mpya na Yanga. Engineer Hersi amesema kwamba, Engineer Hersi ambaye ndo rais wa Yanga amesema kwamba kuna vitu bado wanaviweka sawa na vilabu vingine vingi sana vimeonyesha kumtaka AZIZI KI. Yaani hii ni biashara na ni ngumu sana kwetu kumpoteza mchezaji kama AZIZI KI, hasa wakati ambao vilabu vingine kama hivi vinamhitaji. Namkubali sana Engineer Hersi, mtu makini sana na ni mastermind, hana kona kona, hana maneno ya ajabu, he is very professional. Yeah, of course engineer bwana, kiukweli kwa mashabiki wa Yanga wanamjua kwamba ni mtu aina gani, hata mashabiki wa Simba pia wanaelewa kwamba huyu jamaa yuko vipi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko very professional na anajua nini anachokifanya. Akaendelea kusema hivi, huyu hapa si mwingine Diva, akaendelea kusema kwamba nimependa sana aliposema kwamba this is business, no hard feelings, hakuna kucatch fish, kucatch feelings huku katika mchezo I say, yani hakuna mambo ya masiara. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Engineer Hersi kwamba mchezaji yeye mwenyewe pia ataangalia, kwa sababu hii ni biashara. Unajua mpira bwana ni biashara, kwa hiyo moja kwa moja kama AZIZI KI akiona kwamba kuna maslahi kubaki atabaki, no hard feelings, hakuna kuweka hisia humu ndani, kwa sababu hii ni kazi, ni biashara. Umeona? Kwa hiyo Engineer Hersi ame acknowledge hilo. Sasa hii bwana imefanya jamaa anaitwa Privadinho bwana wamewashiana moto na Diva baada ya Diva kuzungumzia sana hayo mambo ya Yanga na kuyafuatilia kwa karibu. Kwa hiyo mtangazaji wa Wasafi FM Diva the Boss na digital manager wa klabu ya Yanga ambaye anafahamika kwa jina la Privadinho wamejikuta wakijibizana maneno kwenye uwanja wa comment kisa usajili wa AZIZI KI. Kilichotokea ni hivi, baada ya Diva kuzungumza hayo yote, huyu Privadinho akasema kwamba hebu wahi kwenye kipindi huko Azizi Azizi Azizi, afu akafyonza mfyu tukome kumsifia Fei tu kuhusu AZIZI KI, hebu kuhusu AZIZI KI, anaondoka, ameandika hivyo. So Diva akaja akajibu akasema kwamba Privadinho sijakutagi, so balance shobo plus nikimsifia Fei wewe unaumia nini? Aliongea hayo maneno ni rais wako, kamwambie yeye ndio akome. Yeah, so hivyo ndio mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.